Nimekuwa nikizungumza kwa kipindi kirefu sana. Nimekuwa nikizungumza kwa kipindi kirefu sana ya kwamba vita ni washirika. Usiende vitani kama una washirika. Hata katika maisha ya kawaida lazima uwe na washirika wako. Hata katika maisha ya kawaida lazima uwe na washirika wako. Sasa angalia kicho, lakini usio tuna washirika, uwe na washirika wa uhakika. Uwe na washirika wa uhakika. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Urusi alivyokuwa anaingia nchini Ukraine, alivyokuwa anavamia Ukraine Urusi kwa mara ya kwanza tarehe 24 basi mwezi wa pili mwaka 2022, Urusi alivyokuwa anavamia Ukraine kwa mara ya kwanza, alikuwa anategemea sana kundi Wagner, alimaarufu kama Wagner. Wagner ni kundi ambalo lilianzishwa na Eugene Prigozhin mwaka 2014. Lengo kubwa la kuasisi Wagner ilikuwa ni kupigania maslahi ya Urusi nje ya Urusi. Lengo kubwa la kuasisi Wagner ilikuwa ni kupigania maslahi ya Urusi nje ya Urusi, na aliyekuwa anasimamia kundi la Wagner alikuwa ni Eugene Prigozhin, kwa sasa hivi ni marehemu. Wagner tunawaita ni wakombozi wa Bakhmut. Wakombozi wa Bakhmut. Kwa nini Wagner ni wakombozi wa Bakhmut? Kwa sababu Wagner wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana katika ukombozi wa mkoa wa Bakhmut mwaka 2023. Lakini baadaye, baada ya Wagner kufanikiwa kukomboa Bakhmut, nini kilifuata? Nini kilifuata baada ya Wagner kufanikiwa kuikomboa Bakhmut? Malengo ya wengi na mawazo ya wengi waliamini ya kwamba baada ya Wagner kukomboa Bakhmut, walifikiria kwamba huenda sasa Prigozhin akapewa kazi nyingine, akapewa kazi nyingine ya kuendelea kufanya operation ndani ya Ukraine ili kuweza kukamilisha ukombozi wa Donbas kwa ujumla. Wengi waliamini ya kwamba Prigozhin ambaye ni mkombozi wa Bakhmut, labda pengine Vladimir Putin angemfikiria Prigozhin vinginevyo na kumpa kazi nyingine ya kuweza kuendeleza operation yake ndani ya Ukraine. Lakini imekuwa tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilifika hatua Prigozhin alianza kuchukuliwa kama vile ni msaliti wa nchi, kwa sababu Prigozhin aliandamana kutoka kusini mwa Urusi mpaka Moscow kwenda kudai aongezewe mkataba mpya ili aweze kuendelea na operation yake. Kumbuka ya kwamba hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja. Vladimir Putin alimfyekelea mbali Prigozhin, akamuulia mbali, na hapo hapo pia Vladimir Putin akaandaa mipango mikakati ya kuweza kuifuta Wagner. Lazima kidogo uelewe hapo. Vladimir Putin akaandaa mipango mikakati ya kuweza kuifuta Wagner ili kufuta historia ya Prigozhin, ili kufuta historia ya Wagner. Wakati huo huo Wagner walikuwa wanatambulika kama ni kikundi cha magaidi duniani. Mimi nikazungumza nikasema kwamba kitendo cha Vladimir Putin kuifuta Wagner ni hasara kubwa, ni majuto huko mbeleni, ni mateso. Vita ni washirika. Usipokuwa na washirika usiingie vitani. Usipokuwa na washirika usiingie vita. Leo hii Urusi amezidiwa nchini Ukraine, imebidi Urusi aende akasaini mkataba na Korea Kaskazini, Kim Jong Un. Korea Kaskazini ni mshirika mkubwa wa Vladimir Putin. Korea Kaskazini ikabidi amsaidie Urusi wanajeshi 3,000. Na mpango uliopo, kama hali ya vita itaendelea kuwa ngumu, maanake Ukraine, Korea Kaskazini itampa Urusi wanajeshi 100,000. Ila kwa sasa hivi Korea Kaskazini imempatia Urusi wanajeshi 3,000. Maajabu ni nini? Maajabu ni nini? Nimesema vita ni washirika. Vita ni nini? Ni washirika. Lakini uwe na washirika wa uhakika. Vita ni washirika, ila uwe na washirika wa uhakika. Pasipo kuwa na washirika wa uhakika usiingie vitani. Sasa wanajeshi wa Ukraine kwa mara ya kwanza katika historia, Korea Kaskazini haijawahi kutoa wanajeshi wake kwenda nje ya Korea Kaskazini. Taarifa ni kwamba tumesikia, pengine ni propaganda au sio propaganda, wapo wanajeshi ambao wameenda Korea Kaskazini vitani kule nchini Ukraine wakiwa bado wana afya za mgogoro, magonjwa, utapia mlo, yani hawako vizuri. Yani wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wameenda nchini Urusi kule Kursk. Kumbuka Kim Jong Un ni nchi ambayo inapambana sana, nchi ambayo inaongozwa na Kim Jong Un ambayo ni kiduku. Kiduku ni mbishi, kiduku ni mtata, lakini safari hii amechukua maamuzi magumu ya kumsaidia Putin kwa kumpelekea wanajeshi 3,000, ila wale wanajeshi hawakuandaliwa vizuri. Taarifa za juzi ni kwamba Wanajeshi karibia 200 mpaka sasa hivi, 200 wa Korea Kaskazini ambao wameenda kupigana nchini Urusi, Kursk kule, wameuawa wote 200, na wengine zaidi ya 600 wamejeruhiwa. Hakuna vita vigumu. Kumbuka, Urusi hapigani na Ukraine peke yake. Urusi anapigana na Umoja wa Ulaya kwa ujumla. Lakini baada ya kuzungumza hayo, mimi nitaendelea mbele kidogo, niwakumbushe tu kwamba vitabu hivi hapa. Kitabu hiki kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 40,000 peke yake. Usiunyime ubongo maarifa, usiunyime ubongo maarifa. Kinauzwa shilingi 40,000 peke yake. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu hiki ili upate maarifa ambayo hujawahi kuyasikia ama hujawahi kuyapata. Kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Asanteni sana Wakurungwa, asante sana Wanazengo.